Kifo tunachokiongelea hapa ni kifo cha kimwili. Kwa hiyo mtu ambaye hana neno la Mungu, kumbuka kipindi Mungu amemuumba Adam na Eva, aliwapa neno lake, maki aliwapa maagizo yake, ila wao hawakusikia neno la Mungu, wakaenda kusikia neno la shetani. Kwa hiyo neno la shetani linaua, neno la shetani linaangamiza, neno la shetani ni sumu, ni sumu. Ndio maana Yesu aliwaambia wale Mafarisayo wao ni kaburi wazi. Kaburi tunalijua sifa za kaburi, limetunza maiti, na maiti ile kama imo ndani maanake imeoza. Kama imeoza maanake yule mtu amekufa, si ndio? Na lazima awe anatoa harufu. Na neno la Mungu lenyewe linampa mtu uzima. Neno la shetani linamuua mtu, kwa hiyo ni kama sumu. Ukisoma ile maandiko ambayo nimekupatia hapo utaiona. Hapo ukisoma maandiko ambayo nimekutajia hapo kwenye Yohana sura ya 6 mstari wa 63, utaona neno la Mungu, neno la shetani ni sumu, linaua. Neno la uongo. Manabii wa uongo ambao wameibuka leo wanaachilia sumu, neno la uongo ambao ni mawazo yao, na wanalipisha neno la Mungu, wanaelezea uongo wa shetani. Kwa hiyo wanaua watu katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho, yule mtu ambaye anapokea neno kutoka kwa nabii wa uongo ni katika ulimwengu wa roho inaonyesha analishwa sumu, anakufa. Ile neno lake neno sio la uzima. Ile neno halina uzima ndani yake. Kwa hiyo ni kama yani ni analishwa sumu. Sasa yule mtu katika ulimwengu wa roho, Yesu alivyoona wale Mafarisayo baada ya kuacha kweli ya Mungu, wakaanza kufundisha mawazo yao katika utimilifu wa, katika neno la Mungu lilivyokuwa linatimia, ule unabii wa Mungu unavyotimia, waliufahamu ukweli, ule ukweli wakauacha, wakaamua kubeba uongo. Kwa hiyo ule ukweli waliujua, lakini walijilinda kwamba wao ni wakubwa. Yesu walimuona kama ni mdogo, kwa hiyo akaona kama Yesu anawachafulia vyeo vyao, sifa zao. Wao walibaki wanatafuta heshima ya kidunia na utajiri wa kidunia, wakaiacha kweli ya Mungu. Wakati ilibidi waambatane na Yesu, wasikie neno la Mungu, wafundishe watu mazuri. Kwa hiyo kama mtu ana neno la Mungu,